Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji wa Talent Online TV. Bwana, hii ni siku nyingine kabisa na ni furaha kwetu ambao wale wadau wa mchezo wa mpira wa miguu nikizungumza kitu kama hicho. Tuko pale uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa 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 sana. Nadhani mashabiki wa upande wote, nikizungumzia Simba lakini pia Yanga, wamejaa uwanjani na kuhakikisha tu kwamba kila jambo ambalo linaendelea basi wanalishuhudia, lakini pia ni kuzipa amsha amsha, kutia hamasa zile timu zao ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaondoka na matokeo mazuri. Tunafahamu kwamba leo kuna mchezo wa kukata na shoka baina ya Dar es Salaam Young Africans lakini dhidi ya watani wao Simba Sport Club. Yanga akiwa ni mwenyeji namna hiyo. Sasa katika kuelekea mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika na Mashariki, basi tuna zile update ambazo sisi kama Talent Online TV lazima tukusogezee ili uweze kufahamu kile ambacho kinajiri kupitia pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bwana, nikukumbushe pia kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata vyema zaidi. Instagram kule tunahakikisha tunakuwekea habari zetu zote za siku, masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linakupita. Basi leo kupitia info hizi za michezo tunaambiwa kwamba Haji Manara kama ilivyo kawaida yake, msemaji ama mhamasishaji, afisa habari wa Simba Sport Club, lazima atie neno. Nilijua, unajua, nimekaa nikajiuliza kwa nini Haji Manara hajaongea chochote kuelekea kwenye mchezo huu. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya watu ambao wale wamesaidia Simba kufika pale ilipo kwa maneno yake mengine ya kukera, lakini hivyo ni kuhakikisha tu soka linasonga mbele hivyo yani. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram Haji Manara, nimepita na nikaona ameposti moja kati ya picha, lakini ujumbe ambao amewachia ni kama majungu fulani hivi, lakini pia ni kama ujumbe kwa watani wao Yanga. Sasa nitausoma, alafu wewe nataka komenti yako hapo chini baada ya kumaliza na baada ya kuicheki video hii, tujue kwamba wewe umeelewa nini. Ni kwamba kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameposti kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kama hivyo, picha hiyo hapo, lakini ujumbe ambao amewachia ni kama unavyosomeka hivi. Anasema: "Wallahi mimi kuna wakati hujisemea mwenyewe nimependelewa, hujiuliza nina nini mimi hadi niombalo hupewa." Ni moja kati ya kitu ambacho amekenda, lakini hajaishia hapo, akaendelea akasema kwamba labda lipo jambo hulifanya linamfurahisha sana Mola wangu ya Arabi, kwa mara nyingine kwako na nyenyekea na kwako natarajia insha Allah. Naomba niarudie maneno hayo, anasema: "Wallahi mimi kuna wakati hujisemea mwenyewe nimependelewa, hujiuliza nina nini mimi hadi niombalo hupewa. Labda lipo jambo hulifanya linamfurahisha Mola, linamfurahisha sana Mola wangu ya Arabi, kwa mara nyingine kwako na nyenyekea na kwako natarajia insha Allah." Kamaliza na emoji fulani hivi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. By the way, ni nadhani ni moja kati tu ya maneno ambayo ni mazuri. Unajua kila mtu huombea kwake, ama wanakwambia mwamba ngozi huvutia kwake hivyo. Kwa hiyo huenda ikawa Haji Manara ameona hapana, lazima ni achie kitu fulani ili hata wapinzani wangu kidogo. Unajua Haji ni moja kati ya wadau wazuri wa mpira ambao wana maneno fulani ya mshamsha hivyo yani. Basi baada ya kuyaona nikaona hapana, lazima niishi nayo. Ya, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ameweza kuandika ujumbe huo. Sisi ni kazi yetu kukuinform kile ambacho tunaona ni sahihi kwako, lakini pia unapaswa kukiona. Even ni kwamba kama bado hujasubscribe hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe then turn on notification. Lakini pia Instagram kule tufuatilie tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, nipende kukushukuru tu kwa takriban dakika chache hizi kuniazima macho masikio yako ili kuangalia tu kile ambacho tumekusogezea, na ni kukushukuru kwa sababu baada ya kuona notification hii hujaamua kudharau, ukaamua kuangalia kwamba Talent wameachia kitu gani. Tukutane pia saa 11, lakini pia kwa masaa mengine kwa update nyingi za michezo. Kumbuka za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa tunakusogezea, lakini leo hii tunakomaa pale Taifa, tunahakikisha ni mnyama au ni mwana Jangwani, nani ataibuka bingwa. Kumbuka dabi ya kwanza Simba ndo alikuwa mwenyeji na aliweza kulazimishwa Sare ya mabao 2-2. Goli la Simba nikukumbushe tu liliwekwa kimiani kwa mkwaju wa penalty lile la kwanza na Meddie Kagere MK14, lakini pia la pili lilifungwa na Kanda nadhani, yes, Deo Kanda hivyo, lakini pia Mapinduzi Balama akaja kufanya yake hivyo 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 yani. Basi tukutane pale Taifa saa 11 kamili, wote wana Yanga Simba, tukutane pale pale. Asante na nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.